Hapana, niko na ball.
Ah,
Juzi nilipima.
Ati kuna
uko na bora. Congratulations.
Bro, unasema congratulations.
Eh? Si anasema hadi yeye ako na ball sasa unacheki.
Kwa
Aha.
Kwanza ni ya
Na hiyo ball ni nani?
Yeah, yeah man.
nani? Mimi nataka kujua ni ya nani.
Yeah.
Mwingine, mi tangu tukuwe na sijaikuwa na mtu mwingine outside.
Alafu namwambia congratulations.
What?
Bro, namwambia congratulations. Umepata kai.
Unamwambia congratulations kwa nini? Oh, so pia ulikuwa una expect akuwe na ball yako ndo furahie.
Kwanza alipenda sana nimbebe.
Juu mi sina tumbo ya kubeba.
Aha.
Ama sina dima ya kubeba.
Uko? Umesema uko nini?
Umesikiaje?
Si mimi lakini. Si ndio?
Na mwingine, mi tangu nikatie nikupende. Na mi nikishapenda mtu siwezi mcheza.
Sasa ati
Guys, welcome again. Manze ni Raphael hapa. Tuko ndani ya theeRafShow. Tuko hapa side za kina Rehema na Neema. Ya, nimekuja mimi mwenyewe kuja kujua vile kulienda, manake ile siku tulimaliza kama wameingia kwa nyumba na nikadhani wako sawa, but kuna vile ni Neema ama ni Rehema?
Neema.
Kuna vile Neema alinicall akaniambia still bado wako sawa, but Neema bado nampenda. Neema, hebu niambie kwa nini wewe hutaki kuachana na bwana wa wenyewe?
Mi nilimpenda. Si unajua roho ikipenda imependa.
Ukasema so uko sawa tu akiwachukua nyinyi wote.
Mi niko sawa.
But sizi yako sinaona kama ni mgumu.
Itabidi akubali matokeo kama ataamua sisi wote ni sawa. Ama kama anataka kujiondoa ajiondoe.
But wewe unampenda tu huyu. Okay guys, mazee, mmesikia vile Neema amesema kwamba he loves him, anapenda huyo boy na hawezi muacha unless wachukuliwe wote wawili, but tutajua kwa boy ndiye atatuambia yeye mwenyewe kama atadecide kwenda na wasichana wawili ma twins au la. Maanake ina depend na mfuko yake pia. Unajua haina haja achukue wote wawili alafu wasichana waende wateseka. So guys, keep subscribing, tuko road to 1 to 10,000 subscribers and I know very soon we will be there. And kama una watch na hujasubscribe, tafadhali msubscribe, tufikisheni hiyo 10K by the end of August. So tumekuja mkiangalia ile ndio ilikuwa gate, ndio gate yao, si ndio? So tunataka kuelekea hapo, tuingie huko akina Rehema na boy wake tuone kama tutawapata. Lakini uko sure wako huku?
Niko sure ako huko.
Oh, kwa hivyo kuna vile ulishakuja ukachungulia, ndio? Si ndio?
Leo si ako off.
Oh, leo uko off. Oh, basi. So guys, be with us. Tukienda huko twende. Tukienda kwa kina The Baboon, eh? Sijui mbona anajiita The Baboon. Eh? Tuone kama tutapata kama wako huko, eh. Wewe unafaa kutangulia, unajua mimi huku si kwetu. So cameraman kuja kuja tu. Hata they are here. Mambo bro.
eh?
Uko fresh?
Tuko fresh.
Uko poa poa.
Sasa hii nimekuja kufanya? Nimekuja kufanya.
Ni tumekuja kuwasalimia.
Sasa sister, oh sister, nimekuja kufanya nini na tulimalizilia maneno?
Hebu songa hivi nigotee in law.
Gote in law basi.
Sasa uko poa?
Bro, unapendana na familia yako bwana.
Eh?
Unapenda familia yako sana sana.
Si lazima upende familia ama ni makosa?
Nasema kosa hiyo niko sawa.
Greatest commandment.
Greatest command. Naona mama anafumua nywele.
Mm?
Mbona msaidie hata kutoatoa nywele?
Hata si hakuwa anafumua
Ajui.
Ajui?
nywele. Si tumetumana kajaba.
Asikudanganye ajui.
Tumetumana kajaba ndio tunangojea ikame.
Bro nachana chana, eh?
Kidogo tu, kidogo tu.
Kidogo. So bro, mimi nimekuja kuwatembelea hapa hivi.
Mhm.
Kuja kuwatembelea lakini mbona kama
Kama ukae hapo hivi. Kama ukae hapo usichoke.
Okay hapo.
Mhm. Sasa umekam kututembelea.
Nimekuja kuwatembelea.
Eh.
Yeah, nijue vile mko, vile mnaendelea manzi.
Eh.
Kamera tuko sawa? Vile mnaendelea manzi, msijali. Tuko hapa hivi na nimekuja na Neema.
Mhm.
Unajua wao wanachanganya Neema na Rehema, sijui.
Aha.
Nimekuja na Neema hapa hivi.
Ni Neema Rehema.
Sasa bro, kumbe unajua wewe ile siku kwa sema mimi sijui oh, wala confuse.
Unachafua nguo za wenyewe.
Si nguo gani? Nani bro? Sijui tutoke tu nje, si ndio?
Tutoke hapo nje.
Walai, kameni.
Kujeni tu nje. Cameraman. Yes.
Hata sasa hapa ndio worse bana.
Eh? Ati hapa ndio?
Hapa ni worse. Hapa sasa ndio kwa jua
Sijua.
Ah, usijali bro, usijali.
kabisa. Na mnapenda hii place bana we.
Sasa mnataka tukae wapi walai, eh?
Siku tulikuwa tu fiti.
Eh?
Ehe.
So, ama tukae hapa. Bro, cameraman kuja. Eh? Eh? Mnataka tusimame hapa? Cameraman tuambie kama tuko sawa.
Hapa vitu.
Eh, ama unataka tuende pale? Mnataka tusimame tu ni Okay.
Ah, we, mimi nimechoka.
Usichokeshe be wewe, usichokeshe be.
Mama yeye pale ni better than hapa.
Pale ni better. Sawa, kujeni hapa hivi. Tunatafuta angle mzuri. Angle poa. So here is better. Hapa ni better.
Anyway.
Hmm?
Aha, sasa ulikuwa unasema aje brother?
So bro, mimi niko hapa hivi nimekuja kujua. Unaona vile mimi nawapenda na kuja kuwajulia hali manze.
Wewe unapenda nani?
Sasa mnaweza piga simu mwambie hadi mtu aoge.
Amesema ati anatupenda, unapenda nani?
Si mimi nawapenda nyinyi wote.
Usipenda mimi, au achana nao.
Bro, kwani utaki hata niende na mmoja bana?
Eh?
Utaki hata niende na mmoja?
Kwanza unajua, hebu acha nisimamie hapa hivi.
Mm.
Karibia karibia hapa hivi.
Sasa
Mbona umeenda huko amesema usimamie hapa, si ungekaa hapa karibu.
Sasa unajua nini?
bro,
Ngoja achane na story ya sister yangu na hiyo story tumemaliza.
Hatujatosha kwa tulimaliza hiyo story.
bado story mlimaliza?
Na mbona amesema tusonge na huko?
Tulimaliza.
Sasa nashangaa.
Sasa unajua hapa hivi kuna vumbi inatoka huku.
Sasa amekuuliza achukue nani?
Sasa ndio.
Amekwambia nataka kuzibwa.
Sawa, pole basi, I'm sorry.
Bro, so mimi nimekuja hapa tu kujua kama vile mnaendelea, kama uliamua kuchukua wote wa twins wote wawili ama mlishasikizana kwamba wewe ubaki na mama wako, mamasi, alafu baby girl ajisort.
Aha. Aha.
Sasa mimi sijui vile mliamua. Sasa hebu nieleze bana, nijue tujue. Juu hata kuna wenye wanafikiria wanashindwa, hao uliwacha wameenda. Hatujui kama amechukua huyu bro amechukua wote ama amefanyaje. Ama amechagua demu wake peke yake ama
Sasa unaona hiyo swali hiyo ni swali poa, lakini umeuliza the wrong time.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
So kuna vitu bado tunashughulikia.
Kuna vitu mnashughulikia. Sasa vitu kaa gani?
Though saa hii hakuna mwenye anapiga mwingine makofi kitu kama hiyo, unaona?
Mm.
So hiyo swali ukiuliza saa hii tena kunaweza tokea rabsha mazee.
Mm. Mm.
So kidogo tu, si ndio?
Sasa hutaki mimi niulize ile swali. Unajua ile swali ndio imenileta sana sana ile.
Hiyo swali tutakujibu later, unacheki hiyo tutakujibu later.
Okay.
Hiyo uko kwa waiting line.
Okay, so utaijibu later. So wewe Rehema, unaendelea aje?
Naendelea poa.
Mm. Bro, mimi nataka nikuje hapa hivi katikati bro. Mimi nikuje tu hapa hivi nje.
Wapi hapo?
Unajua napata hard time ya pia cameraman.
Sawa sawa sawa.
Kamera tuko sawa, tukiwa jua hiyo pichomi. Hiyo ango umekaa, sijui hiyo ango ni mbaya. Iko sawa? Haya.
Aha.
Naogopa hiyo race za jua sichome. So na Rehema, si ndio?
Mhm.
Rehema, unaendelea aje wewe?
Naendelea tu poa nikipambana na hii life.
Mm.
Mhm.
So uko fine kabisa.
Ah.
Niko poa.
Tuko fine hata kama bei ya mafuta inapanda bado tuko fine.
Uko fine. Bei ya mafuta imepanda. Sasa bro, nimewapata kama mko umetulia pale na mbebi, mna story mob, mnapiga tu story, lakini we are very sorry vile tumekuja hapo tukazuia.
Eh. Mhm. Mhm. Eh.
Mimi ningependa tu kujua vile life inapeleka juu huyu tuliongea naye kwa simu eh.
Mm. Mm.
Ya, nikamwambia nakuja.
Mm.
Sasa sijui kama aliwaambia ama kuambia hapo sijui.
Si ya kutuambia.
Hakuambia.
Eh.
Hakuna kitu tuliambiwa. Hadi
Mm.
Oh.
nimeshtuka hadi mnanipata na short walai.
Na short by the way. Nimekupata na short, nimekupata kama uko una nini nywele, lakini iko tu sawa, iko tu sawa, sijali.
Mhm.
Kamera iko tu hapo. So I hope you are not
By the way, unajua wewe una posting hizi nini?
Hmm?
Kwanza mi manze kwanza unajua kutuambia.
Sina post bro. Mm.
Kutuambia una post.
Sasa
Manze saa hii nikipita area watu wananipoint ati ndio ule ule kijana ule.
Ule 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 ule.
Okay bro, mimi nilifanya makosa basi kuambia, lakini unajua ukiona kamera obvious tu jua tu kitu inapostiwa mahali.
Sasa unajua hivyo si poa. Eh? Eh.
Kama si Facebook ni YouTube, kama si YouTube ni IG.
Ai, ifai kuwa hivyo automatic. Unacheki, unacheki.
Eh?
Inafaa mpaka uulize msee.
Mm.
Ah.
Lakini sasa hizi unajua bro, sasa hizi permission granted ama vipi? Juu since zile zilishawekwa, so sijali eh?
Sahii, okay. Julia zile zikaharibu maneno.
Mm.
Saa wacha tujaribu tuone, tujiexplain, unacheki.
Mm. Mm.
So kama kuna mtu alipata hiyo story vibaya, mwenye ali understand vibaya, I understand vifiti, unaona?
Mm. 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 Okay, so but I think things hazijaharibika sana. So mimi kitu yenye niko hapa nataka nijue bro, ile swali langu tu ya. Unajua wasee wengi wamekuwa wakicomment pale hivyo chini, oh, huyu bro anafaa achukue tu hao wasichana wote juu wote wanapenda jamaa mmoja, unaona?
Unajua si hao wananifanya niwachukue wote.
Mm.
Hiyo ni decision yangu nao, unaona?
Mm.
Siwezi fanya kitu juu ya comment za mtu.
Mm.
Ye pia yeye anaweza tafuta matwin awachukue wote kama anaona hiyo ni kitu poa.
Mm. So wewe okay, mimi sasa juu since nimewapata pale mkiwa nyinyi wawili peke yenu, huyu alikuwa separate. Mimi kwangu mimi nikaona maybe mlisha solve hii maneno and now you are good eh?
Bado tuna solve, bado tuna solve.
Hamjamaliza kusolve.
Bado tuna solve.
Bro, wewe.
Unajua nini? Unajua vitu ikifika ni vitu za mapenzi, unajua hizo ni vitu za roho.
Mm.
Unaona?
Mm.
Si kitu inatekingi siku moja kulike mtu, na pia itekingi siku moja kuacha kulike mtu.
Mm. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
So ni kitu bado tuko kwa hiyo process.
Mm. So bado mko kwa hiyo process. Sasa mimi nataka hiyo process tuifanyie leo.
So
At least mimi nimekuja hapa tuisolve eh. Maanake ile siku tulikuwa tunaisolve lakini kulikuwa na
tu solve aje sasa?
nataka tuiwekee aje? Yaani tumalize hii issue tujue kama utaenda na utabaki na manzi yako, huyu abaki kivyake, ama mtaenda na hao wote wawili.
Unajua
Bro, wewe unajiweza, unawezana na hao wawili because
wewe una insist sana, unacheki? Wewe una insist sana. Na wewe unajua wewe badala ya kusolve wewe ndio unakishaga moto. Unajua wewe unafurahia drama.
mimi siwakishi moto.
Wewe unafurahiaga drama walai.
Unajua mimi nafurahia juu manze nimeona twins wawili wanapenda jamaa mmoja. Unaona?
Azi.
Lakini bro, wewe ndo mkali, wewe ndo ulianza kucheat.
Mi si mkali, cheki.
Wewe ndo ulionja huku kona hii hiyo huku pia na kasa same na hii ingine ukaamua tu kupita nayo.
Hiyo ni wrong, unacheki, hiyo ni wrong. Zi. Zi, sio hivyo.
Mm.
Hiyo ni wrong. Vile unasema ni wrong.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hiyo itafanya nikae ni kama mi ni mtu greedy.
Mm. So wewe mm.
Sa mi si mtu greedy. Ni legit, unacheki.
Wewe ni legit.
Mi nikiambia mtu nampenda ni legit.
So kwa hivyo vile uliambia huyu unampenda, hiyo ni legit.
Si ungoje sasa, unaona sasa ushaanza.
Wewe mwenyewe ushajiambia, wewe ushajiambia, no wewe bro ushajiambia mwenyewe.
Umeanza kuunderstand maneno zangu. Eh?
Umesema ukiambia mtu nampenda, hiyo ni legit.
Eh.
Ashai kwambia nakupenda?
Hmm?
Ashai kwambia nakupenda?
Eh.
Sasa unaona bro. So kwa hivyo hiyo ni legit. Huyu obvious ushamwambia mara mingi unampenda, hiyo ni legit.
Eh.
Meaning unapenda wote bro.
Eh.
Sasa mimi nataka hivi bro, tuambie ukweli.
Eh.
Mlisolve hadi wapi?
Unajua tuliso
Juu maanake hiyo siku tuliwacha mkiwa mnaingia kwa nyumba. Sasa mlisolve mpaka wapi ndio sasa tuanzie hapo. Mimi nikusaidie na hapo.
Kitu ya kwanza unacheki.
Mm.
Okay. Tuliagiriana, unacheki.
Mm.
Hii bado hii ni family, unacheki.
Mm. Family.
So hakuna vile kuna vitu mob tutakuwa tunapatana.
Mm.
So hakuna vile tunaweza kaa na hiyo nini, hiyo kukosana hivyo, kurushiana maneno, unacheki.
Mm. Mm.
Haikuangi poa. So nikawasihi, unacheki.
Mm.
Nikawasihi kwa sai mi ndio niko na makosa.
Mm. Mm.
Kwa pande yangu nikasema mi ndio nilikuwa na makosa.
Mm.
So nikawaambia si makosa yao, si makosa yao.
Mm.
Maybe si makosa yao.
Maybe.
Maybe.
Mm.
So nikawaambia au wakubaliane kwanza. Huyo akaadmit enyewe ali cross line.
Mm.
So yani unaona, yani tumekuwa tu hiyo peace, unaona, kila mtu understand territory yake, unaona.
Mm. Mm.
So Wako kwa hiyo process ya kuunderstand. Huyo anajua ni wapi haezi cross na pia B anajua ni wapi haezi cross. So hapo ndio tumefika sahi. Ndio maana hadi unacheki sahi, unacheki vile tumetulia.
Naona mmetulia, naona mmetulia.
Eh, eh, aha,
So wewe umesema part yako kwamba kila mtu uliambia kila mtu abaki ajue territory yake, si ndio?
aha, eh, eh.
Okay, na kulingana na wewe Rehema, hebu tuambie maoni yako kuhusu sizi yako, mlimalizana naye aje? Juu lazima muwe mlishaongea, hata kama huyo hakuwa, mshaenda home mkaongea naye huko kwa madhe, mkasikizana ama bado mnavurutana na yeye?
Mi nilimsamehea. Nikamwambia acha hiyo story iishie hapo, but asiwahi cross side yangu na mtu wangu. Akasema ni sawa, tuka apologize, sahii tuko sawa. Hadi ndo nashtuka kumwona hapa.
Si mko sawa?
Nashindwa nini drama ingine tena ameleta.
Eh, mazee juu tena ni nini tena?
Sijui ni drama gani ametupangia sasa.
Hiyo ndio amewaleta tena, ni nini tena? Ha? Nini?
Atatuambia tu. So wewe ulimsamehe.
Mm.
So hakuna tangu msamehe, hakuna issue kubwa yenye inaendelea.
Hakuna. Mm.
Uko sawa kabisa.
Mm.
Neema, mambo Neema.
Oh.
Sababu umetulia, umetulia kweli. Tulia kabisa. Hmm? So umesemaje wewe Neema? Umesikia vile sister yako amesema kwamba alikusamehe. Ni kweli alikusamehe, si ndio?
Eh.
Mlishaongea. So hebu tuambie upande wako.
Mi upande yangu mi nimekuja kujua kama anachukua sisi wote. Cause mi sikubali kuachwa.
Bado hukubali kuachwa?
Sijakubali.
Na si wamesema walisha solve kila kitu.
Hatukusolve vizuri.
Oh, bado mlikuwa mnaendelea kusolve.
Eh.
Na si sis yako amesema alikuwa ameshakusamehe.
Mi kunisamea amenisamea. But kusolve hatujasolve kujua kaa naenda ama tunabaki sisi wote.
Oh. Oh, kama wewe unaenda ama mnabaki nyi wote.
Mm.
So ungependelea uende tu.
Mi siendi mahali.
Cheki, unajua Neema yenyewe situation yenye tulikuwa nayo ilikuwa complicated, unacheki.
Eh.
But wewe unajua, si unajua Be ako expectant sahi. So una
So huyu ana expect.
Eh.
Uko pregnant?
ukitake,
Bro, unataka kuwa father bwana. Wewe unaleta twins.
si ndio?
Eh?
Kwanza matwin naweza furahi sana wenye wanafanana tu hivi.
Eh?
Anyway, So ndio tulikuwa tumebonga na Neema, unacheki stuff kama hiyo inaweza mwekea a lot of pressure sana sana ukitake a strong ground hivyo unasema ati unaona usi
Lazima nitakuwa hapa eh. So unasema aje aache hiyo story ama juu ya mamako ako ana expect something eh? Inaweza mletea shida.
yeah, hiyo ndio mi naona inaweza mletea shida, so staki, unacheki, unajua pregnancy inakuanga inaweza kuja na complication.
Pia mi kuna venye sisikii vizuri, pia mi naona.
Ate?
Usikii poa jo, wewe uko mgonjwa nikupeleke hosi?
Eh. Tangu tukuwe na wewe hatujaitumia CD.
Ah, lakini si uliniambia uko unatumia family planning.
Nani nilikwambia hivyo? Mi sikuambia hiyo kitu. Pia mi kuna venye naona.
Eh?
Vile unaona nini?
Kuna vile, hebu tuambie tu kweli, be serious eh?
Unaona?
Eh?
Kwani sahii umefungua macho?
Eh?
Hapana, niko na ball.
Ah,
Juzi nilipima.
Ati kuna?
uko na bora. Congratulations.
Eh? Bro unasema congratulations.
Ah? Eh, si anasema hadi yeye ako na ball sasa unacheki.
Kwa Na
Aha.
Kwanza ni ya
hiyo ball ni nani?
Yeah, yeah, man.
nani? Mi nataka kujua ni ya nani.
Yeah.
Mwingine, mi tangu tukuwe na sijaikuwa na mtu mwingine outside.
Alafu namwambia congratulations.
What?
Bro unamwambia congratulations, umepata guy.
Namwambia congratulations kwa nini? Oh, so pia ulikuwa una expect akuwe na ball yako ndio ufurahie.
Kwanza alipenda sana nimbebe.
Juu mi sina tumbo ya kubeba.
Eh?
Aha.
Ama sina hadi mayai ya kubeba.
Uko? Umesema uko nini?
Umesikiaje?
Si mimi lakini. Si ndio?
Na mwingine, mi tangu nikatie nikupende, na mi nikishapenda mtu siwezi mcheza.
Saa ati
Bro,
What?
we.
Jadi siamini. Siamini. Hebu acha kuniangalia.
Eh? Bro,
What?
Na mimi hakuna mahali naenda.
hakuna mahali unaenda.
Eh.
Wala sema ni prank, si ndio?
Prank gani? Mimi si prankingi kitu kama hizo. Kuna vitu zingine sinanga jokes.
Walai acha kuni prank. Acha kuni prank.
Kufake ugonjwa mimi sijai fake. Kama hii sijai fake.
Wewe uko sure uko pregnant?
Uko sure?
Ama unasema tu hivyo juu ya nini? Juu ya umesikia yeye pia ako na nini? Ako pregnant. Eh. Nikuulize swali, nauliza swali. Umesema uko pregnant. Umejuaje uko pregnant?
Nilipima juzi.
Umejua aje?
Nilipima
Ulipima nini?
test.
Ulipima corona ama nini? Unajua sasa watu wanapima corona.
Mimi
Juzi nilipima.
Si ya mapua ile. Ya mapua inakuja ukiwa na corona wanakuambia positive.
Susikie kenye nakwambia mbona nilipima? 'Cause kuna vitu nilikuwa kuna nini madhe mwingine alikuwa anapika chakula gani? Mi nasikia harufu nasikia hizi.
So
Harufu.
Ndio best hii
harufu ya
Unajua pia
harufu.
chakula tu.
by the way pia unaweza sikia harufu ya chakula, usikie hapana.
Yeah.
Unajua pia kuna vitu huwezi kula kama omena ka nini. Pia mimi sikulangi omena. Sasa mimi nilikuwa napika omena, akasikia harufu hapana. Sasa unaona?
Hiyo si
So is that
Hiyo utajuaje kuko na ball?
pregnancy, hiyo si pregnancy.
Kwani ulipima ukajua?
Kuna ball, mi kuna vitu siwezi fake.
Najua unaweza tuma ninunue hiyo kitu niende nikuletee upime. Juu mimi sasa naona kama unani prank. Juu unani drive crazy by the way.
bro?
Nasikia kuruka kwa wazimu sister.
Hauko wazimu tu.
Abu unaacha kuniangalia.
Mazee juu unaona sasa, unacheki sasa hii ndio.
Sasa I didn't sikuwa na expect kitu kaa hii bro.
Mazee cheki sasa, cheki sasa. Cheki sasa.
Sikuwa na expect kitu kama hii. Sasa unajua, wacha nikwambie, huyu mimi unajua bado na doubt eh.
Cheki moja. Cheki.
Huyu umesema uko pregnant eh.
We nani alikuita?
Okay, mimi huyu alinicall akaniambia ako na anataka tuende kwenu aeleze kitu, unaona? Sasa I think ndio hii chenye nakwambia, chenye amesema saizi hapa sijui ako pregnant.
Si ati najificha nakwambia mbele pia huyu demu yako.
Mbele ya dem we.
Mimi si sister yako, mimi ni demu yake saa hii.
Pia mi ni demu yake.
Lakini si ucheki, unajua
Bro, nenda kwa father kwa ma twins bana, wote wako na mtoto.
Hebu wewe songa huko.
Sasa in case bro, in case huyu atoe twin, huyu pia atoe twin. Eh?
Huyu ana ball. Nini wewe na huyu twin na huyu twin?
Nakwambia.
Hapa kuna tu mmoja hapa hivi. Confirmed case, unaona? Hii ni Hii ni unconfirmed.
Yangu isha kwa kesi.
Babe si hivyo. Si unajua mpaka
Mpaka nini?
si unajua mazee tulikuwa tumetulia tu hivi. Si tuende tungoje jaba yetu hapo hivyo.
Umesikia nataka jaba?
Hao sio wana boss, ndio?
Unaenda wapi?
Hao sio wana boss.
Sasa mnataka kutoroka aje? Mnataka kuhepa aje hapa?
Ukuje hapa
Hujasikia, unaona,
Hatutoroki.
tusolve kesi.
unasikia huyu chenye amesema bro. Mbona unamlenga?
Eh.
Mbona unamlenga? So usikie chenye
Huyu amesema.
Wewe venye tulikuwa na wewe huko unajua sitapata ball.
amesema. Bro, hujaitumia, nikuulize swali.
Hatujai alisema atumiangi ati switi kwa nini
Hujaitumia CD?
Mbona kwangu anatumianga?
na karatasi.
Ati ni?
Kwake huwezi tumia, kwangu natumia.
Sasa ningekuwa natumia, acha kulia.
Ati kwako anatumianga sometimes.
Si kwangu natumia kabla nipate hadi najua ilikuwanga unwanted by the way.
Acha kulia. Acha kulia. Acha kulia. Acha kulia. Unacheki, usilie.
Hebu niache.
Ona? Sasa tunaweza kuaje tunatumia protection na wewe uko na nini? Uko na ball sahi.
Acha nikwambie Raf. Si unaitwa Raf ama? Si alikuwa anatumia CD, unaweza juaje ilipasukia ndani?
Eh? Bro.
CD ya nani? Wapi? So hata sasa wewe sasa ndio inafaa nikuulize maswali. Tunatumia protection uko na ball ni ya nani?
Hey, nishageuziwa saa maneno.
Si kugeuziwa.
Unataka kugeuka boli.
Nimegeuziwa, nimegeuziwa.
Unataka kugeuka hii boli.
Hebu songa huko.
Si unajua cheki. Unacheki be? Usilie by the way. Cheki. We ni wangu, si nilikwambia ball ni yangu. Na nikakwambia aje?
Mbona ameniuliza ajui ni ya nani?
Sasa unajua wewe umeanza kuniuliza
Bro, kwani hujui ball ni yako?
Si maybe alikuwa anamcheza.
mambo ya protection sijui
Nani anamcheza?
Yeah. Si yeye.
Ah,
Sasa nje mcheza.
hakuwa ananicheza. Hakuwa ananicheza.
Tangu ulimwambia ume move on.
Ah.
Ama ukumbuki, nakumbuka zile vitu zote yenye tulikuwa tunasema hapa.
Lakini amekuwa na bola hata before
Hakuna.
Yeah.
hiyo nini.
Wewe ndio uko unajua.
So
Sasa amekuwa na bola hata vile tulikuwa tunafanya ile nini alikuwa na bola.
imekuwa
Basi huyu pia ni kama bado alikuwa na bola. Kwani nyinyi mna compete?
hii ni ball yangu, lakini
Hii si yako, nataka kusema hii si yako sasa.
So nataka kusema ni mimi ndo nilijipea.
huyu hana ball. Mi unajua mi siwezi kataa ball yangu, kama ni yangu naikubali, unacheki.
Huyu ana bola.
Lakini huyu hana ball. Si una
Na nimekwambia sina, nimekwambia niko nayo na hakuna mahali naenda. Unataka nipeleke wapi baidha?
Labda ulifanyiwa test ya malaria ukafikiria ni ya pregnancy.
Hakuna test ya malaria. Test ya malaria mtu anapima ball ni ukitoa damu.
Ama labda ulipimwa, uliwekewa thermometer hapa hivi ukadhani umepimwa ball. Zi.
Nataka tuende nawe sasa kwa hiyo pharmacy yenye nilikuwa.
Uko wacha tudu hivi.
Bro, anataka kwenda kuconfirmia.
Eh, kama naona nini ani trust.
Sasa check, so unajua mimi napenda msee.
Na hadi nikaambia doc asitupe hiyo nini hiyo kitu.
Napenda msee. Unacheki.
Juu unaweza hivi venye nilikuwa tu nimeexpect venye ataruka. Nikaambia usitupe.
Sijaruka. Sikia, sijaruka. Kama ni yangu ajua mimi nitasema ni yangu. Lakini pia wewe unajua labda unasema hivyo ndio.
Hakuna nasema hivyo.
Na unajua wewe ulisema, sikia, wewe ulisema unanipenda, unacheki.
Unataka kuniambia hizo miaka
Wewe ulisema unanipenda. Na mi hakuna kitu mbaya na kunipenda, but unacheki mi already niko na msizi hapo hivi.
pia mimi wako.
Mi already niko na msizi.
Hakuna.
So nini unacheki?
Wameka ni SWOT.
Sa hivi tutafanya aje harusi hivi?
Unashika hivi na huyu mwingine unashika hivyo.
Haiwezekani.
But hadi niliambia mom sister.
Hata bei haiwezi kubali.
Uliambia mama about?
Eh.
Uliambia mama about nini?
Uliambia?
Tunapenda boy mmoja.
What? Ndio maana nilipita hapo hivyo ananicheki na anakaa ni kama anataka kunipiga.
So mama anasema aje? Mama anasema aje?
Anasema kama boy ameamua kutuweka ni sawa, hana shida.
Hivi.
So mama hana shida.
Hana shida.
Hiyo bado tujaingia kwa mzee mzae. Ni mama tu ndo amesema hana shida.
Tulia. Unajua
Mzee wangu ndo alisema acha wapatane na yeye.
wanasemanga
Patana na huyu.
Eh. Ndamwambia mwenyewe.
unacheki mi tumeishi na msizi.
Tukiwa sisi wote hapo watatu.
Tumeishi na msizi 1 year 7 months.
Pia mimi kwa hiyo pia wewe ukimkatia pia mimi nimekuwa kwa hiyo mix.
So unacheki ni unfair hadi kwake. Juu basi
Hata Raf naweza kuambia siku
Unafanya
ni unfair.
yenye alinikatia hadi ni hizo message ziko kwa simu yangu date 1 kuanzia last year Feb.
Ni unfair.
Last year Feb.
Eh.
Hiyo unajua hiyo ni unfair. No, si poa. Unaona?
Mnafanya mama anaboeka.
Mpaka tuangalie vile ana feel, unacheki. Eh? Na saa yako na ball. Kwanza hivi vile, hebu kwanza niachilie tu hivi kiasi nikuonyeshe.
Na kuachilia nini?
Unajua hivi utamake sick juu. Alna bado si unajua tuna stay na yeye saa hii.
Pia mimi nakuja.
Wewe utaenda home nibaki.
Juu after hii shot naendea nguo na kama. Juu mimi nataka nipeleka pia nini? Hii ball.
Hiyo keja ni ndogo.
Hakuna tutatoshea.
Haiwezi tosha watu watatu.
Hapana, tunatoshea.
Sasa
Jikoni mwenye huu pia anakuja ni mnyama.
nani
Mwenye anakuja ni mnyama.
unajua
So bro, kuna watoto wawili, uko na bibi wawili tuseme.
mi niko na bibi mmoja.
Tuseme kuna bibi wawili.
Wawili.
Niko na bibi mmoja. Unacheki?
Na si huyu pia ako hapa na kuna boli yako. Unajua once ball imekam, once ball imekam, wacha bro ngoja, once ball imekam, you have to take the responsibilities.
Huyu unajua.
Na huyu hata kubali, huyu sidhani na hawa since ni matwins, ati useme umechukua huyu uko naye na kuna boli yako, alafu huyu ako na boli yako na umwache huko kwa hao ama kwa mamake huko.
Hiyo si mimi nilisema.
Does that make sense? Si unaona
Sasa wewe unataka sense gani?
sasa bro, mimi ni kitu nilikuwa nataka ni tuambie kama huyu pia.
Wewe wacha nikuulize. Wewe ni nini unataka? Unataka sasa nikuambie nini?
Mimi nataka tu decision yako tu, uamuzi wako uko wapi?
Juu wewe unafanya hii situation inakuwa hadi hard kwangu. Unacheki?
Si hard, si hard, wewe tu mwenyewe ndio unafaa kuamua.
Wewe sasa wewe unataka niduaje?
Juu wewe ndio uliamua kucheat.
Unataka mimi nifanye aje sasa? Juu mimi nilikuwa nishatengeneza hiyo peace, tulikuwa tumereconcile, kila kitu ilikuwa imetulia. Sasa wewe umekaa tena naona ni kama vitu tena tunarudi mahali nimetoka mazee.
Unajua bei ya kijam, bei ya kijam na ako na nini?
Mi nimechoka by the way. Namwona nimenyamaza, nimechoka. Mi hadi nitachukua nguo zangu, si unamtaka? Mi hadi sitaki kuwapondelea mtoto wangu peke yangu.
Tulia. Unajua mi sitaki bae wangu aniache. Sitaki bae wangu aniache.
Mimi kama nienda.
Like seriously. Unacheki?
Tunaenda sisi wote.
Yeye ndiye ananijua sahi poa. Yeye ndiye ananitreat vifiti.
Maji mimi sikujui.
So siwezi taka aniache, siwezi taka aniache, unaona?
Bro, wewe tuamulie tu.
We amua.
So
Unakubali muende pamoja?
Mi sitakubali. Na akitikia twende pamoja mi nitajitoa. Akue peke yake.
sasa bae cheki. Si unajua mi nilikwambia wewe ndio nimechagua. Unaona? Alafu sizi yake ndiye anajileta kwangu. Si ati
Najileta, wewe ukijikujia.
huoni hiyo ndiye anajileta.
Hiyo wiki 2 tumekuwa naye vizuri, sasa ndio hii vitu zishaenda.
Si unaona zi.
Mi by the way najisikia kutoka tu hapa na niende kwenye najisikia kwenda.
Sasa bae, kwa nini uniache mazee?
Mi nimechoka.
Usichoke.
Nimechoka.
Tulie, nilikwambia. Si ati nimekwambia wewe ndio wangu, hebu kwanza niachilie hivi kiasi. Kidogo tu.
Niko chini hakuna.
Kidogo tu. So unacheki ukidu hivi, una hurt sis, unaona? Na sis ako na ball.
Kama mimi si mtu.
We ni mtu,
Na nini niko na feelings ka yeye.
we ni mtu nikuuliza una feel aje?
Azinaje.
Imagine vile sis yako ana feel sahi.
Na feel vibaya.
So ndio
Ukienda na yeye saa hata either tuchukue sisi wote wawili.
sasa unajua sis hawezi kubali. Hawezi kubali nikuwe na nyinyi wawili.
Eh? Hakuna mtu anakubalingi lakini itabidi akubali. Wewe ukiamua
Sasa unajua
ama Rafa aje si anafaa amue.
mimi sasa
Si mimi nangoja
Yeye ameamua mimi. Wewe ndo unajiforce kwake by the way. Ameamua.
si ndio?
Hujasikia akikwambia?
Si mimi nimesema nimeamua
Hakuna, amesema juu nini aamue tu kwa hati yake.
kwa hati yangu.
Juu ameamua kwa lungs.
unajua bro, ungeamua uende na huyu kama huyu amekama up na mambo na pregnancy.
Unajua sikia. Unajua iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Huyu ndio bae wangu. Na tume survive through vitu mob sana, unaona? So siwezi muacha. Na nampenda na ni genuine, unaona? So huyu sizi wake ilikuwa ile situationship, unacheki? Ilikuwa tu ile situation. Sijasema yeye ni mbaya ama ni nini. Pia ako na heart poa, ako caring, unaona? Hivyo tu. Pia ako sawa. But saa inafika siwezi kuwa nao wote.
Huwezi kuwa nao wote.
Unaona? Sasa ndio maana mi nakwambia mi nachagua bae, unaona? So enyewe unasema unanipenda na si kitu mbaya, unaona? But sasa hadi mimi mwenyewe inakuwa ni hard. We kama ni wewe ni mimi ungeamuaje?
Sisi wote.
Sasa niamuaje? Si nyinyi wote. Bae akikataa nitoroke. Niamue ni nyinyi wote, bae anikatae anitoroke.
Si mimi niko ama mimi ni mnyama.
We huko, lakini bado pia mi nampenda. Mi nampenda tu hivyo sana. Hakuna vile naweza muacha. Unaona?
Bro, unajua huyu pia anasema ako pregnant. Hiyo ndio kitu bado hujaona hapo hivyo. Sasa kusema unaenda na huyu, tuambie basi huyu mtoto atapeleka wapi ama utashughulikia mtoto huyu akienda na huyu ama ni aje? Huyu pia ako pregnant. Sasa tuelewi bado hapo. We are still stuck, eh?
Hapo kwa pregnant kwanza wacha tungojee kwanza. After one month hivi yenyewe tu confirm kama ni ukweli. Unaona? After one month ndio tu confirm yenyewe hii pregnancy ni ukweli. Sasa hii unajua inaweza kuwa ni prank kama kitu kama hiyo.
So unatu prank.
Mimi sijai prank sick na vitu kama hizi. Mimi kuna vitu za kuprank na vitu si za kuprank. Mimi niko serious.
Wewe okay, wewe vile ulinicall nikuje, ulikuwa unataka kusema haya maneno ama ulikuwa kuna kitu kingine ulikuwa unataka kusema?
Mimi nilikuwa nataka kumwambia mbele ya huyu sister yangu.
Wewe unaweza kubali kunidate na sizi yako?
Niko na boli yake na amue. Mimi kama atachukua sisi wote mimi sina shida, lakini mimi nilisema simwachi.
Wewe umeamua tu huwezi mwacha.
Simwachi.
Ingekuwa ni hivyo rahisi, ingekuwa ni easier hivyo, ingekuwa ni sawa, unaona? Ingekuwa ni easier tu kusema nimewachukua wote, ingekuwa ni sawa, unaona?
Na mbona isikuwe easy?
But sasa unajua pia lazima uconsider feelings za mwingine pia, za bae hapa hivi.
So yeye anafeel aje? Haezi feel poa nikiwachukua wote. Si ndio sasa?
Ati tunalala kitanda moja.
Si unaona hiyo hata ni weird.
Si hata si lazima kitanda moja.
But si utabuy ingine kila mtu alale.
Bro, si lazima kitanda moja.
Okay.
Sasa double decker pia inaweza fanya.
Sasa mi nitajigawaje? Nitajigawaje mara mbili?
Si leo mnaweka timetable bro.
He he.
Leo ni huyu. Eh?
Ulisikia wapi?
Si ni matwins mtaelewana.
We endelea kubonga hivi, utapigwa kofi hapa na be. Si utampiga kofi?
Si mimi najaribu kusolve maneno.
Utapigwa kofi. Aya, wewe cheza tu. Mi nishakuona.
Sasa bro mimi amtaki, unajua mimi na feel huyu unaona sister yake sijui ni Rehema. Unaona? So itakuwaje yeye anasema sasa kuna ball bado sijui ni ya miaka ya sijui ni ya miezi ngapi ama ni ya siku ngapi, siwezi jua. But anasema kwa ball. So hata mimi siwezi jua kama anatu prank ama ni ukweli, but yeye amesema haezi fake kitu kaa hiyo. Unaona? So mimi kitu nasema, je, ikuwe ni ukweli ako na ball na manzi yako pia hapa ako na ball. Unajua huwezi mlaumu huyu, maanake wewe ni mwanaume, wewe ndio ulimfuata. Si yeye alikutongoza. Wewe ulipomfuata ukamwomba hiyo kitu ukaingia, unaona? For one year, so mmekaa na yeye for one year. Na huyu mmekaa one year 7 months. Sasa unaona makosa ilikuwa tu kwako. Sasa hizi mbegu ndio hiyo imetokelezea, fruits imejitoa yenyewe.
Sasa mi so unajua hapa hadi
Uanze kugeuka tena. Unajua most of us kitu yenye iko ingekuwa hawa maybe huyu ni manzi mwingine tofauti na huyu, yani tuseme huyu mamake huyu si mamake huyu, ama maybe si ma twins. Hapo tunge at least tunge solve hii maneno, huyu atumwambie ah, wewe enda tu uta take responsibilities, but hao ni kutoka kwa familia moja, wazazi ni wale wale na ni matwins.
So unacheki ingekuwa ni easier vile unasema kama ningekuwa naweza wachukua wote, but pia hiyo si decision yangu.
Ama
Siwezi sema mi nimewachukua wote, si decision yangu peke yangu. Lazima tu consider feelings za huyu, feelings za huyu, unaona?
Kama unataka kuconsider, si tuchukue sisi wote.
Unaona kama huyu tuseme for example, huyu amekubali.
Hapo utakuwa umetusaidia sana.
Msikize pia huyu, msikize pia.
Unasikia? For example huyu amekubali kuchukuliwa hivyo na sizi yake. But sasa be haezi kubali. Hebu wewe muulize.
Hebu tuambie wewe kama Rehema na this is your twin sister, why don't you agree at least huyu alee watoto wenu wenyu wote, unaona?
Ajui
Mi kitu inanibore ni ati tutalala kitanda moja.
Si kitanda moja. Si bro
itabidi hata tutafute hata kama ni keja sasa tofauti, unaona?
atatafuta, eh? Sasa bro ndo ataamua atafute kitanda ingine, either kama ni the same house atafute kitanda ingine ama double decker ama
Hata hiyo hata hiyo waje, hiyo hata si hakuna haja ya kudiscuss hiyo kwa kamera. Unaona? So juu yenyewe najua sasa, unajua ni uzito sana saa hii. Unaweza pata si wote ni matwin, unaweza pata huyu amekuwa na twin na huyu amekuwa na twin. Na saa hii vile life ni tricky, so sitaki kuweka mtu kwa hiyo pressure. Ndio maana nakwambia mi nitakuwa responsible, but at the same time siwezi sema nimechukua huyu na huyu bila kuconsider feelings zao wote. Lazima nijue huyu anafeel aje kuhusu hiyo story, huyu anafeel aje, unaona?
Si basi tu.
Juu unaona mimi siwezi sema huyu sijaona kitu mbaya kuhusu kwa huyu yenye inaweza ni put off, unaona?
Obvious we.
Na pia huyu ni bae, nimemjua for long. Na life yetu imekuwa tu fiti sana tukiwa pamoja, unaona? So siwezi taka kumlose. So mi nikisema mi kama ni wakamu wote ni sawa, unaona?
So you
Kama ita solve, kama ita hiyo ndio solution.
So wewe
But at the same time inafaa to consider feeling vile wana feel, unaona?
umeagree unaweza chukua wote
Mi naweza wachukua wote, sioni shida.
and you can take the responsibilities now.
Na nichukue.
Good. Unaona aje?
Kama nachukua yote ni sawa.
Uko sawa. Hiyo ndio si hiyo ndio ulikuwa unataka. Rehema ndo kama tuko sawa? Tuambie kama kuna una struggle sana utuambie. Si tutani. Rehema tuambie. Usichome unajua sana kama unachoma utatuambia. Rehema tuambie, si Rehema sijakosea si ndio? Tuambie umesikia Bro wetu hapa amesema anaweza take responsibilities ya nyi wote and ako ready kuwachukua. So bado tu kwenda kwa wazazi, agree na mzee, juu madhe nasikia alikubali anaweza achukua. So agree na mzee kama atachukua nyi wote. Are you ready for that?
Ya swali ni ngumu. Kiasi. Swali ni ngumu but sasa nitafanya. Ni sister yangu na nampenda. Na siwezi ona akiteseka by the way. Na mistake, by the way siwezi blame sister yangu. Naweza blame huyu.
Blame ni huyu, si sister yako. Hata mimi naweza blame tu huyu peke yake.
Siwezi blame. Sasa mi niko sawa by the way.
Uko sawa sasa.
Kama ndiye ameamua but ajue hatulali kitanda moja.
Hamwezi lala kitanda moja. Hii hata mimi naweza okay, kama lakini acha like no like no, lakini kama ni kweli unapenda sister yako, Na kweli yani kwa hiyo house mlikuwa na mapenzi ingine kama blood sister, twin sisters, mnaweza lala kwa kitanda moja as long as hiyo kitanda ni kubwa.
Kaa ataitikia kulala kwa kiti. Hakuna cha lakini amue. Si kubwa ni ndogo.
Ah, hiyo mambo ya kulala hiyo ni yetu.
Juu bro, hiyo ni mambo.
Wewe nini unauliza maswali ya kulala?
Hiyo ni itakuwa behind the camera.
Si ndio huyu sasa huyu.
Sasa bro, mimi unajua mimi nataka
Umeanza hii story imeanza kukuinterest sana. Unajua hata ulikuwa unasema unatusaidia kusolve, but mi naona ni kama wewe una enjoy, unacheki wewe una have fun hapa hivi.
unajua mimi nafurahia. No, si tuna fun.
Hii si fun.
Mimi saizi nafurahia vile umesema unachukua wote, unaona? Sasa hapo kwa na, yani I'm happy now.
Umefurahia. Nini imekufurahisha sasa?
I'm happy now huyu ataenda kuteseka.
Ah.
Unaona? Maana kile time umesema umemkataa na saizi amesema ako na ball.
Mi sikuwa nimemkataa.
Bro, ulikuwa umekataa.
Mi nilikuwa
Ulikuwa umekataa, yeye mwenyewe amesema alikuwa
Ulikuwa umekataa?
nimekataa.
Eh? Ulikuwa umemkataa.
Ah, zi. Sikuwa nimemkataa.
Ulikuwa umemkataa bro. Sio tu ulikuwa umekataa.
Sikuwa nimekataa. Sikuwa, mi sijakataa mtu. Ningekuwa nimekataa mtu nimesema sitaki.
Bro, unajua kukana wasee. I hope utamkana huyu.
Ah, siwezi mkana.
Hata kama saizi umesema usiseme hapa kwa kamera ati tunawachukua wote alafu tena mkishaenda huko
Ah, zi.
Uko anakuwa kigeugeu.
ukuwe kigeugeu.
Unajua mi au wenyewe wanajua, unacheki, wanajua mi ni mtu nakuanga responsible sana, mi ni mtu caring vitu kama hizo, unaona. Mi ni mtu wa kufuatilia vitu hapa karibu karibu. So wenyewe wanajua, wenyewe wanajua.
So utaweka vizuri.
So
You I'll be by the I'll be coming.
nitajaribu, unajua, nitajaribu, unajua sahii bei ya vitu inaenda ikibadilika.
Mbona alilia uchumi na hujui huyu atatoa twin, haujui kama pia atatoa twin. Eh?
Si ndio nakwambia, unajua saa hii, unajua unaweza kuwa unalipwa saa hii thao 10. One month from now hiyo thao 10 haiwezi buy kitu. So unacheki, so una understand vile hiyo nini nakwambia, si ndio?
Ni kweli?
So inaweza kuwa saa hii maybe niko kwa hiyo position, alafu one month from now who knows.
I'm tired. Nimechoka.
So kama Bea amekubali ni sawa, pia mimi nimesema ni sawa. Tumefanya hii story kuwe short. For the first time naweza sema at least unaona nyi kukam nimeona imekuwa kitu productive kiasi. For the first time.
For the first time.
Lakini wewe ni mtu wa kuhave fun, usikue hivyo.
No, no, no.
Wewe ni mtu wa kuhave fun na shida za watu wewe.
Mimi na no, si ati nafurahia, si ati
Anafurahia.
Wewe unafurahia.
nafurahia na shida za watu.
Unafurahia.
Aha.
Si ati nafurahia na shida ya watu. Mimi niko hapa kusel. Ningekuwa nafurahia hata singekuja, ningesema ah, acha hao wateseke na huko.
Wewe una have fun.
Eh?
Hadi nilikuwa napigwa kofi, wewe uko tu hapo unanicheki tu.
Sasa bro, mimi siwezi kukusaidia juu.
Mimi nimekuwa
Siwezi kukusaidia juu mimi sikukutuma ucheat, unaona?
sasa mbona ulikuwa umekaa
Hata mimi niseme manzi yangu ananicheat. Obviously nitakuwa na hiyo machungu ya kumpiga, unaona?
Aha.
So huyu mimi nilifeel huyu.
Aha.
Vile alikuwa anakupiga nilifeel tu hiyo machungu yake. So siwezi kamlaumu. Singeweza ingilia.
Aha.
Sijui vile mlipatana.
Sawa.
Unaona? Sasa hizi vile umesema you can now take them, eh? I'm very happy manze. Mimi niko nafurahia sana. So wacha huyo ameitwa. So bro, mimi naweza sema shukran sana kwa wakati wako na pia kunipea time, eh. So vile umeagree kuchukua Rehema na Neema mkuwe nao, mimi nashukuru, sawa.
Sawa.
So manze bro, mimi in case of anything just call me.
Ah, mi siwezi kupigia.
Huwezi nipigia? Kwanza mbona huwezi nipigia simu?
Serious, siwezi kupigia.
Eh?
Hebu mimi nichoke, nimechoka.
Babe, nini, tuishie.
Ah, sawa sawa bro.
Ambia wewe tuishie.
Mpeleke, najua situation yake si poa.
Sawa, wazi.
Haya. Okay.
Guys, manze, thank you so much for watching. At least mmesikia. Tuko na rafiki hapa pia anataka kuja usalimie. Sikia anaitwa Dangulo. Tuko na Dangulo TV hapa. Tuliamua tu akue hapa kwa asaidie my bodyguard. After kumpata huko kwa chief. Sijui alikuwa anaenda wapi kwa chief, lakini sijui alikuwa anaenda kushtaki Sweet Moyo kwa chief ama nini. Hebu salimia wasi.
Hi guys, ni Dangulo hapa ama mkipenda Brighton. Jo, leo niko na Raf hapa hivi. Nimesimamia kaa bodyguard. Bodyguard ameshika kamera hapo. Yeah.
So my cameraman hayuko, amekuwa missing for one week sasa. But nasikia amekuwa na shughuli shughuli kiasi, so atakam. So Dangulo TV tulikutana naye juzi. Ya, kuna show fulani tulifanya naye but sijaipost. Tulikuwa naye, nilimpata juzi na nikampigia simu pia leo nikamwambia akuje juu siku cameraman wangu hayuko na bodyguard wangu ndio anashikilia kamera na singependa kuwe na vurugu na mimi pia niko peke yangu, so nikaamua kumuita kuja hapa tusaidie. By the way, na Dangulo TV pia anasema kwa channel inajiita Dangulo TV, si ndio?
Yeah. Yeah, inajiita Dangulo. Simple, simple word, Dangulo.
Nilicheki hiyo siku ya kwanza vile tulikuwa nayo huko hivyo, nilikupata huko kwa chief, nilicheki nikaona ma pranks umeweka hapo hivyo. Na kuna pranks umefanya pia na my bodyguard. Sijui mlipatana aje na my bodyguard, sijui mnatoka area moja, mimi siwezi elewa.
Unajua bodyguard ni best yangu kwa kitambo, si ati nimejuana na yeye juzi. Yeah.
So,
So nilimuomba collab juu unajua mi channel yangu iko chini, yake kuna venye bado iko juu. So nikamuomba collab tufanye kazi pamoja, maybe tunaweza grow. Yeah.
Sawa sawa. So guys, just uko na subscribers wangapi sasa?
Kwa sasa niko na 45 manzi.
45. Hey, manze mfikisheni 100 subscribers.
Yeah. Ai, ndashukuru sana, ndashukuru.
Fikisheni 100 subscribers, nitapin hiyo link yake kwa comment section, msubscribe manze.
Yeah.
Mfikisheni 100 subscribers, yeye pia at least afeel ako na wenye wanamwatch akipost vitu.
Pia msisahau best yangu hapo hivyo Chikasa Comedy.
Si Chikasa bro, Chisaka Comedy.
Ni Chisaka, Chisaka. Yeah, unajua jina eh.
My bodyguard ako na channel inaitwa Chisaka Comedy. So nitapin zote hapa ya nitapin zote za ya Dangulo TV na Chisaka Comedy.
Yeah. Pin zote. Ndio hiyo.
So guys, mwafikishe Chisaka Comedy ni my bodyguard anaelekea 200 subscribers, so mfikishe 200.
Subscribe.
Huyu anaelekea 100, tafadhali mfikishe 100 at least tuone kuna place pia wana grow. Hao ni watu wangu.
Yeah.
So I'm here to they are, kama mfano sasa hizi huyu amekuja hapa kunisaidia, mimi pia lazima ni pia nimsaidie pia kwa njia nyingine. So mimi nitashukuru manze kwa support yenu. Mkitu support hivyo manze tutashukuru. Na manze tunaelekea 10,000 subscribers. Tukifika hapo 10,000 subscribers, we have a lot, a lot, a lot, a lot more. Vile Nicholas Kioko anasemaga a lot more is coming. Sasa mimi sijui nitawaambia aje. Sasa mimi nitawaambia mingi more, yani more than hiyo mna expect itakuja.
Yeah. Yeah.
More nitafanya manze, nitafanya mimi pia nitaongezea apart from hii, apart from loyaltytest nitaongezea zingine na mapranks pia. Mimi mtaniona pale nafanya prank pia mimi pale apart from.
Rafu, unaweza fanya prank kweli?
Ai, mimi naweza fanya prank ingine kali sana, utaona tu.
Ah.
Mimi nitafanya haya, wacha nifike 10, nifikisheni 10,000 subscribers muone.
Nangoja hiyo nangoja.
Nawaletea loyalty test zingine kali kali. Nawaletea pia mapranks. Alafu unajua nikifikisha 10,000 subscribers, nataka nianze kwenda kwa hawa baba hao.
Bana, bana, eh.
Hawa wazazi. Unajua wazazi wetu kuna wazazi wana cheat by the way, unajua?
Unajua pia wazazi wana cheat, si ati nini?
Kuna hao wako married pia wana cheat. So nitaanza kuwatafuta pia hao.
Wana cheat.
Apart from hao mayouth. Unajua nimekuwa nikienda mayouth sana. So nataka kuanzia hao wazazi tuone kama wako loyal. So guys, mimi manze nawashukuru sana kwa hii support yenu. Na msisahau kulike, tupigeni like, tupigeni subscription, comments pia zenu hapo hivyo tuambie. Alafu manze tuambieni this guy amedate hao ma twins. Ame make a good decision au la? Comment section iko hapo, acheni comments zenu hapo hivyo. Kwanza tukuulize wewe, wewe unaonaje huyu jamaa?
Yeah.
Ata manage?
Huyu jamaa atamanage. Hadi huoni tu nguvu peke yake kwa hiyo. Ako na mwili bana.
Nguvu si shida. Hiyo ni in terms of kulea. Nguvu si shida, unaweza kuwa na nguvu lakini huna pesa.
By the way, wote wanasema ako na mimba.
Huyu dem ako na mimba, hata mimi unajua, hata mimi unajua kuna wenye alisema kwa ile video nyingine, ile part 2 ati huyu dem ako na mimba.
Na huyu mwingine
Mimi sikuona. Sasa leo ndo dem amesema yeye mwenyewe ako na ball.
ako nayo.
Na ni wote wako na ball pia.
Na huyu mwingine. Ay, ay, ay.
But ni sawa, alisema yeye ni msanii, wasanii uko na pesa bana.
Ai, hata kama wasanii, kuna wasanii, kuna ma upcoming, kuna ma upcoming, kuna ma upcoming wana pesa, lakini sasa
Lakini anasema yeye ni music producer saa.
yo, yeye ni producer, but maybe ako na pesa tuwezi jua, but nitakuwa nafuatilia nijue ikoje.
Yeah. Yeah.
Unajua anaweza sema hapa kwa kamera kwamba amemruhusu ati amechukua huyo demu atakuwa na wote wawili, alafu ikifika kwa nyumba namgeukia huyo, unaona? So mimi nitakeep nikicall nisikie kama
Hey, mi Raf hii maneno bana. Hey. Mi nakumbuka yangu iliniendea hivi manze, nikasota, nikasika hadi siku hizi nimehama niko coach. Ai.
Usijali kwama, unajua kusota ni lazima, kusota ni lazima.
Nashangaa rada ni gani. Ai.
So kusota nayo inakuanga, wewe usijali. Kusota is a must.
Eh?
So mimi kitu nategea nione hao watu wenye watazaliwa.
Ah, ni sawa.
Sijui kama watakuja twins. Sijui kama wote wataleta twins. Wakileta twins manzi guys mtasupport huyu jamaa.
Hey, jamaa ataumia manze. Jamaa ataumia.
Akileta twins. Lakini haina shida. So let's wacha tukate hii video yetu na hapa manzi. See, let's meet in the next video. Na kama pia mko hapo na manze mnangependa kusupport Thee Raf Family, manze namba yetu iko hapo kwa about. Ukiingia hapo kwa about nimeacha email yangu na pia nimeacha kuna email na kuna namba. Yeah, you can just support us pia.
Yeah.
Thank you so much.
Na Dangulo.